Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Mei ya tarehe 5 mwaka 2020, tarehe 5 mwezi wa 5, 55 hiyo 55 mwaka 2020, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tukianza kutazama na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba wape salamu, tunamaliza ubishi, bodi yapendekeza tarehe klabu wiki 4 za kujifua, mashabiki kubaki sebreni. Okay, naam. Yanga Sports Club waanza waitishia Simba Sports Club. Okay, harufu ya hujuma ligi kuu England. Okay, habari picha hii hapo. Baba Rao taraka ya Diamond Clouds yatenguriwa. Okay, ndani toleo maalum la mwaka mmoja wa Msora Yanga. Called by amlainisha mido mpya Msimbazi. Okay, oho, amlainisha wing mido mpya Msimbazi. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba hujuma EPL vibonde wajipanga kukwamisha ligi. Kukwamisha ligi. Na habari picha hii hapo. Na twende gazeti la Nipashe. Nipashe leo hii kurasa za mbele inatujuza kwamba wabunge 11 Chadema wakaidi maagizo ya Mbowe. Okay, vigogo maabara ya corona wasimamishwa ni baada ya vipimo kuonyesha papai mbuzi wako positive. Kamati ya maprofesa yaundwa kuchunguza. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Okay, hii ndiyo hali ya chakula nchini. Aha, hali ya chakula nchini. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. CCT ya shauri serikali kutoa majibu wanaokufa na corona. Aha, kwenye michezo ya ligi kuu bara kurejea Juni. Taarifa yote katika ukurasa wa 24. Gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Yanga Azam zafunguka ligi kuu. Okay, ligi kuu kurejea Juni. TFF TPLB zafurahia kauli ya Magufuli, masharti makali kutangazwa, vibanda umiza vya tajwa tatizo. Okay, mambo ya msongamano hayo. Basi twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele linatujuza kwamba habari msiba hapo, mpiga picha Mwananchi Communication Limited afariki dunia. Okay, Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Na Mwananchi hapa bado tunalo kurasa za mbele natujuza kwamba Mgwira atunga wimbo wa corona akiwa karantini. Ohe, kuimba ni moja ya njia za kujifariji katika kipindi hiki. Niko kwenye wimbo ni faraja, na mimi pia najifariji, najipa raha mwenyewe, lakini pia najaribisha mapafu yangu yakoje, maana huku ugonjwa inasemekana unashambulia mapafu. Okay, Mwingira huyo. Na habari picha yapo. Twende gazeti la Mwananchi ukurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Msola utendaji wangu Yanga Sports Club unaonekana. Okay, ligi kuu bara kurejea Juni. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba wabunge wa Chadema wampuuza Mbowe. Okay, ligi kuu bara kurejea Juni. Aha, hapa nasema kwamba maabara ya taifa ya chekechwa. Aha, maabara ya taifa ya chekechwa. Okay, SGL yatengewa trilioni 2.1 kununua injini mabehewa. Okay, injini na mabehewa. Na gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Ronaldo amzawadia mama yake gari. Na inapendeza. Ligi kuu bara kuendelea Juni. Kagere asajiliwa kwa bilioni 1.3. Okay. Hatima ligi kuu Rwanda wiki hii. Basi twende tuangalie gazeti la Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu.
Siku ya Jumanne ya leo inatujuza kwamba korona yang'oa vigogo wawili maabara kuu. Waziri Ummy aunda jopo la uchunguzi, ni utekelezaji agizo la JPM kuhusu utata wa vipimo. Na mchungaji Peter Mitingi afariki dunia. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 5. Aha. Wabunge 10 Chadema wagomea agizo la Mbowe. Mbunge wa CCM arusha kombora kwa wapinzani waliokimbia bunge. Naam, taarifa pata katika ukurasa wa 4. Aha. Katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Britney Spears atikisa chati za iTunes. Okay, Simba vs Yanga za subiri barua. Aha, bali picha yapo, mastreka wapo. Naam, Azam FC ya changata karata kurejea ligi kuu. Naam, twende tuangalie gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele leo inatujuza kwamba gazeti huru la kila siku Nabii Joshua, tuendelee kumlilia Mungu, uponyaji umekaribia. Naam, inapendeza. NEMC yawapa siku 30 wawekezaji wa madini. Naam, hapa nasema kwamba mama aliyetelekeza watoto wake majarubani akamatwa. Okay, taarifa pata katika ukurasa wa 11. Naam, gazeti la Majira bado tunalo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba korona kwenye papai yatumbua vigogo wawili, ni kwa lengo la kupisha uchaguzi. Waziri Ummy aunda kamati ya wataalam 10, wamo maprofesa 5 kuwasilisha taarifa Mei 13. Okay, napendeza. Demokrasia itaendelea kuheshimiwa, Dr. Abasi asema. Naam, vigogo 6 kesi ya bilioni 75 waomba muafaka kwa DDP. Okay, BAKWATA Tanga yaipa misikiti siku 3 kuweka vidhibiti vya korona. Naam, inapendeza tukichukua tahadhari mapema. Gazeti la Majira hapa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba bodi waanza kufanyia kazi tamko la Rais Magufuli. PST TBF nao watoa neno. Okay, inapendeza. Mikakati kupaisha mchezo wa mpira wa wavu ya fufuka. Naam, tuende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, leo siku ya Jumanne, kurasa za mbele na tujuza kwamba kwenye habari NEMC ya wapa siku 30 wachenjuaji madini nchini. Naam, bado tuko kwenye habari, waandishi watakiwa kuongeza tahadhari ya korona. Kwenye michezo, ligi kurejea Juni 2020. Naam. Hapa gazeti la Tanzania Daima kurasa za mbele bado inatujuza kwamba Mbowe amvaa Rais Magufuli, Spika Ndugai asikitishwa na kauli za kubeza karantini ya wabunge. Chadema apanga kulihutubia taifa tena. Naam. Papai mbuzi wenye korona wazua baraa. Serikali yachukua uamuzi mgumu. Waziri Ummy Mwalimu aunda tume kuchunguza maabara kuu. Okay, habari picha hii hapo. Mama aliyetelekeza mtoto wake kwenye majaruba anaswa. Aha, wanaouza sukari bei juu kusakwa leo. Naam, Kamanda Matei azuia mabasi matatu Mbeya. Naam. Twende gazeti la Tanzania Daima kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani siku ya Jumanne inatujuza kwamba ligi kuu hiyo kurejea Juni. Naam. Shikralo akodi kocha wa mazoezi. Shikalo huyo akodi kocha wa mazoezi. David Kisu kumtika Gor Mahia. David Kisu kutimka Gor Mahia. Naam. Okay, gazeti la Rajiji kurasa za mbele leo linatujuza kwamba kwenye hotuba ya waziri mkuu, kwenye hotuba ya waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, demokrasia itaendelea kuheshimiwa, Dr. Abasi. Naam. Wabunge Chadema wamgomea Mbowe, wapuuza agizo alilotoa, waingia bungeni. Okay. Silinde avunja ukimya, amua kujilipua. Okay, hotuba nzito ya JPM ya watoa mafichoni. Na wabunge hao. Aha. Vigogo wa maabara wasimamishwa kazi. Okay, mchungaji Peter Miti mingi Peter Miti Mingi afariki dunia. Na gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba ligi kuu kutimua vumbi Juni. Okay, Henry ni rahisi kucheza Arsenal kuliko Barca. Huyo ni Thierry Henry huyo. Naam, Salah afurahi kuulizwa kuondoka River. Naam, gazeti la Uhuru tukiliangalia siku ya leo kurasa za mbele kabisa pale tujuza kwamba utata vipimo vya corona watikisa vigogo maabara. Waziri Ummy aelekeza wasimamishwe kazi mara moja ili kupisha uchunguzi. Pia ateua kamati nzito iliyojaa maprofesa, madokta kubaini undani wa kilichokuwa kinaendelea. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Ujenzi reli ya kisasa wafikia 76%. Naam, wabunge Chadema wamgomea Mbowe. Mbunge Silinde asema janga la corona si la mtu mmoja. Gwajima awataka wananchi wawapinge kwa vitendo. Wawapinge kwa vitendo. Gwajima huyo. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba TPLB yafunguka kurejea ligi kuu. Okay. Corona yachelewesha mapro Azam. Okay, twende tutazame gazeti la The Echo. The Echo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Health Ministry react over JPM remarks. Okay. Naam, kwenye michezo Barcelona spell out condition for Tang. Ndombele deal. Okay, naam. New measure on social distancing on public business buses. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti ambayo niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa tulivu, bila kusahau kukaa mbali kabisa na kukumbuka kuweza kunawa mara kwa mara ili kuweza kulipuka ili gonjwa la corona, tuweze kuchukua tahadhari za hapa na pale, ili tuweze basi kuweza kutimiza yale serikali inavyotujuza kila siku. Na sisi Ngosha TV kazi yetu ni kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea na kutokea nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV, habari, magazeti, BBC, habari za bunge, zipo taarifa za habari nyingi nyingi utakuwa unazipata hapa. Kinachotakiwa ukifanye hapo chini ya simu yako kuna neno tu jekundu limeandikwa subscribe, kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa zile mbalimbali zinazojiri hapa nje na ndani mwa Tanzania. Okay, nawatakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.